Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma. Leo tumebahatika kupatana hapa Githurai na mchungaji ambaye ametoka kanisani, naye tusikie maswali yake angependa kutuuliza magani na gani, kwa sababu anasema siku nyingi anatuonea kwa mitandao na anatamani akitupata atuulize swali. Aya, wewe wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike.
Aha, na mimi naitwa mchungaji Geshoke.
Mchungaji Geshoke.
Yes.
Asante sana.
Ehe.
Swali yako mchungaji, ungependa kuwauliza Waislamu?
Sasa kuko na swali moja ninaweza sema kuuliza Waislamu.
Naam.
Mimi kama nikiwa hapa Githurai ninakuanga na vijana.
Naam. Naam.
Na hawa vijana wa street mimi kuwaita ninawapikianga sana na kuwasaidia.
Naam.
Lakini wewe kuko na jambo moja unanifurahisha sana, hata kama Wakristo wengine wafanyi vile, lakini tunaona Waislamu wanatii madhabahu ya Mungu sana zaidi, kuvuza watu wasikuje wakiwa ushi, sababu huwezi ukakuja na nguo inakuja ikiwa fupi, hauwezi ukakuja nayo ndani ya kanisani.
Naam. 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 Naam.
Unaona hiyo maneno ya kwamba hata haisaidii.
Naam.
Lakini kuko na kitu moja ninaweza kukuuliza.
Uliza.
Je, ukiona maskini unaweza saidia?
Maskini nikimuona, je, naweza saidia? Ni kweli, kwa sababu sasa umerudi pale pale kwa sadaka 9:60 Qur'ani. Sikiza Qur'ani nasemaje kuhusiana maskini, kama watasaidiwa ama wasaidiwe. Sikiza habari 9:60 Qur'ani. Taka umuonyeshe mchungaji 9:60 Qur'ani.
Sijui kama mchungaji umeshaiona Korani.
Hii ndio Qur'ani, labda haujaiona, ndio hii Qur'ani
Korani hii ndio inakuwaga Korani, lakini kuna wachungaji wako naye. Labda wewe ndio hujapata. Wachungaji wengi wanasoma, wanachukua wanasoma pia, wanataka kujua Uislamu namna gani.
9:60.
Sasa hii ndio Korani, hii ni Kiarabu na hii pande hii naona imetafsiriwa na Kiswahili.
9:60.
Hii ndio original Lamante kile ilikuja naye. Inasema hivi, inasema sadaka hupewa watu hawa mafakiri na masikini.
Sisi katika Uislamu tunaambiwa sadaka tupatie wale maskini. Yaani Uislamu imeweka first priority ya kuwasaidia maskini, mayatima, wale watu ambao hawajiwezi. Ndio kazi ya Waislamu wanaelezwa. Wale ndio watu wa kusaidiwa watoke katika umaskini. Ndio tunawapatia zaka na tunawapatia kitu inaitwa sadaka. So maskini tunawasaidia. Hata hao unasema street children bado tunawasaidia. Lakini hawa street children hawawezi kupatikana au hawawezi kupunguka mpaka tukataze mambo ya zinaa, ya kuzini. Kwa sababu mama wanachukuana na kijana, wanapata mtoto, alafu wanamwachilia mtoto anakuwa anazunguka huku. Lazima wachukue responsibility yao walee mtoto. Na kama mtoto wazazi wamekufa, ule mtoto anakuwa ni yatima, anafaa kuchukuliwa na jamii na aweze kusaidiwa kwa sababu ni yatima.
Niulize, niseme jambo moja. Juzi tu hapa tukiwa hapa Lauda, hivyo ninaweza sema sababu kuko na mama mwingine alikuja kukujia mtoto wake.
Naam. Naam.
Na unasema ule mtoto wake alipomkujia, huyo mama hata ukimwangalia hakukuwa maskini.
Naam. Naam.
Ni mama alikuwa anajiweza, lakini watoto wengi wanakuwa na dhambi, wanakuwa na kukosa adabu, wanatokea kwa street, wengine wanasema lakini manyumbani zao wako.
Naam. Naam.
Lakini kuko na kitu moja ninaweza kukuuliza. Swali moja tu nikiwa kama mchungaji.
Lete hiyo swali, lete kama hiyo ya mchungaji.
Nikuulize swali moja.
Lete.
Mkristo na Muislamu wanaweza kaa pamoja wafanye kazi moja?
Wakristo na Waislamu wanaweza wakakaa pamoja, kwa sababu sasa wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu na tumekaa pahali pamoja na tunafanya kazi mzuri ya kuwafundisha watu kujua mambo ya Mungu.
Yes. Yes. Ni kweli.
Tena Qur'ani inakutaja wewe Mkristo, inasemaje? 5:82 Qur'ani. Wewe ni mchungaji, leo sikusomei Biblia, Qur'ani sikiza 5:82. Ndio ujue Uislamu unawatambua Wakristo vizuri. Tena Wakristo Qur'ani nasema ni watu aina gani? 5:82.
Ndio hii Korani hii sura ya 5 chapter 5, vile mnasemaga chapter
Naam.
Aha.
5 verse 82 inasema hivi.
5:82. Aha.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Aha. Eh. Eh. Aha. Aha. Asante.
Aha.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Aha. Eh. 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 Unasikia?
Aha.
Wakristo tunaambiwa ni marafiki wa karibu na Waislamu.
Ni kweli.
Sasa ili wewe ukue karibu kwa urafiki na sisi, tunaambiwa Wakristo ni watu wako karibu na urafiki na Waislamu. So tunaweza tukafanya nawe kazi, ukasilimu, ukawa Muislamu, ukawa wewe ni mtu mzuri, unafunza pale madarasa.
Sijui kama unanielewa mchungaji.
Aha.
Ukatoka ukamalizia chini, ni kwa sababu gani Wakristo wametajwa?
Inasema nini? Sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wacha Mungu, na kwa sababu ya wao Wakristo hawatakabari, wakiona haki hufuata.
Wanavyuoni. Unasikia mchungaji?
Aha.
Tunaambiwa hao Wakristo wakiona ukweli huwa wanafuata. So Wakristo hawana shida. Ni nyinyi hamuwaelezi ukweli pale kanisani. Lao mungewaeleza ukweli, hao Wakristo wangefuata.
Lakini kuko na jambo moja naweza kuuliza.
Kwanza wewe unahubiri na kanisa gani?
Mimi nahubiri na kanisa inaitwa Glory of Jesus.
Glory of Jesus.
Yes.
Na Yesu pia alikuwa katika hiyo Glory of Jesus. Asiwe ni mchungaji ndio nikakuuliza, pia Yesu alikuwa Glory of Jesus.
Ako?
Alikuwa anashiriki kanisa ya Yesu ilikuwa Glory of Jesus.
Hapana. Kanisa
Akiwa duniani yeye alikuwa anashiriki kanisa gani?
Yesu akiwa duniani alikuwa na hubiri. Hakukuwa na kanisa. Alikuwa na anahubiri.
Anahubiri. Na Yesu anasema 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu mimi Yesu.
Aha. Yes.
Sasa ukijifunza kwa Yesu, kama Yesu hakuwa na kanisa, wewe pia mchungaji haufai kuwa na kanisa.
Na kanisa.
Kwa sababu Yesu ndiye anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Aha.
Oyo isiokiorea kwa mwerute kule nie. Si ndio Yesu anasema?
Aha.
Ama sio hivyo mchungaji?
Ndivyo anasema.
Sasa kama Yesu hakuwa na kanisa, wewe sijui ulipatapataje hii kanisa. Lakini wacha nisikuulize maswali, hebu uliza sasa swali lingine uko nayo. Kwanza sijui kwa nini uamini Muhammad. Muhammad unamjua kama wewe mchungaji?
Mimi namjua sana.
Unamjua Muhammad. Muhammad nani?
Muhammad alikuwa ashatoka, alikuwa mitume.
Mtume wa Mungu. Na mitume wa Mungu wanafaa tuwaamini au tuwakatae?
Tunastahili tuamini.
Tunafaa tuwaamini.
Yes.
So kumbe wewe mchungaji unahubiria watu kuwa Muhammad unamwamini
Ni mtume tu sababu siwezi nikamkataa.
kabisa.
Yes.
Sasa uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Manake mimi sitaki nikuulize maswali mchungaji, niulize yale maswali uko nayo. Sababu nikianza maswali kuhusiana na Uislamu, nikianza maswali nitakuwa na mengi sana ya kukuuliza.
Kuhusiana na Uislamu.
Swali gani inaonanga uko nayo unataka kuwauliza Waislamu?
Kuna kitu moja ninaweza sema, na kuuliza swali moja.
Lete.
Na hii swali ninaweza kuwa ninauliza hii swali.
Wewe uliza swali ya dini, ya siasa ndio tumekatazwa, lakini ya dini yoyote wewe uliza wala usiogope.
Sasa hiyo ya dini, mimi kuko na siku mimi nilikuwa Muislamu. Sidaganyi.
Kuna siku wewe mchungaji ulikuwa ni Muislamu.
Yeah, sidaganyi.
Asante.
Sehemu inaitwa Mombasa. Na nikaenda nikasoma madarasa.
Na
Niliposoma madarasa nikaona ile pande kwangu hainipeleki vizuri. Lakini mimi nikasema acha nikuwe pande hii nyingine sababu hiyo ndio ulikuwa wito wangu.
Asante sana. Wewe unasema ulisilimu na ukasoma madarasa.
Yes.
Uliposoma madarasa, kwa sababu mtu akisoma madarasa kuna vyenye anafunzwa, unaweza ukajua kusoma Suratu Al-Ikhlas.
Sababu nilikuwa ninasoma kina bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah.
Sio hiyo. Kama wewe umeenda madarasa, mi nataka unisomee Suratu Ikhlas.
Yes.
Ya, kwa sababu ukisoma madarasa kuna vitu hiyo iko katika juzuu amma, lazima iwe ulisoma. Kama ulisoma sura tu Ikhlas, sura Ikhlas inasomwa namna gani?
Lakini wacha niseme ukweli, nilipoanza madarasa sikumalizia.
Sasa hiyo sasa ndio shida.
Yes, sikumalizia.
Unajua mimi ukiniambia ulikuwa Muislamu na ukasoma madarasa, tunajua system ya madarasa.
Yes.
Sasa wewe ndio nikakuuliza swali nyepesi, lakini wewe haukumaliza kusoma.
Sikumaliza.
Sasa hiyo ndio shida.
Yes.
Lau ungesoma hauwezi kutoka katika Uislamu, kwa sababu Waislamu ndio wanamtambua Yesu. Waislamu wewe unajua vizuri wanamjua Yesu ni nabii wa Mungu na amezaliwa na Bikira Mariamu. Unajua hiyo?
Hiyo ni ukweli.
Sasa sijui kwa nini ulikimbilia kanisani. Sitaki niseme ulikimbilia kwa ajili ya sadaka, kwa sababu labda wewe hata sio mchungaji mkubwa, labda kuna mwingine, si wewe labda ni mdogo wake. Sasa swali nataka nijue vizuri mchungaji. Mtu kwa nini mimi naona sisi Waislamu kama ni msikiti inakuwa ni moja, Waislamu wote wanaingia. Saa hii nikija hapa nimeswali hii msikiti ya hapa. Lakini wewe kanisa lazima uende hiyo yako umesema ya Jesus sijui what. Huwezi enda Katoliki, huwezi enda SDA. Why? Kwa sababu kwanza SDA wanasema nyinyi Wakristo wa Jumapili sio Wakristo.
Unajua? Ni ukweli.
Sasa which is which katika Ukristo?
Lakini kile ninaweza sema, watu wakiweza kuwa pamoja na wakishikana, wanaweza endeleza tu dini ya Kristo na wakuwe pamoja na tuendeleze tu Injili, sababu hiyo ndio kitu ile inastahili sana zaidi.
Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa Muislamu. Mbona hamfunzi watu hiyo kwa kanisa?
Hapo ninajua leo.
4:16 Luka, muonyeshe mchungaji.
Haya, watu ingie kwa Yesu tumuone.
Nilikwambia leo tumepatana. 4:16 Luka, muonyeshe ndio ahubirie watu kanisani.
Hata kwanza ni mtu mzuri, anaangalia, anatuangaliaga sana. Haya.
4:16.
Ninasoma kitabu cha Luka, nini Kiswahili? King James Version 1952.
Muonyeshe vizuri 4:16.
Ndio hii.
4:16 Luka, muonyeshe vizuri.
Hii ni 16 Luka.
Unajua tukipata wachungaji ndio vizuri, wale wadogo wadogo waseme.
Nianze 14 mwalimu.
4:14 anza tu.
Haya, inasema hivi.
Angalia mchungaji ndio useme huku iona.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote na za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hey. So Yesu desturi yake Biblia inasema alikuwa anaenda katika kuabudu nyumba inajulikana kama sinagogi, si ni kweli?
Ni ukweli.
Na hii sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini? Wewe ni mchungaji umesoma. Sinagogi nini?
Ni madhabahu ya Mungu.
Madhabahu. Biblia huku nyuma imeandika maneno magumu. Muonyeshe aone sinagogi nini.
Katika kamusi ya Biblia wale walioandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, hii neno sinagogi waliitambua namna hii.
Muonyeshe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Biblia inatuambia sinagogi ni msikiti.
Ni msikiti.
So Yesu alikuwa ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Na wewe uko kanisani unatafuta nani wakati Yesu ni Muislamu na wewe ni mchungaji?
Aha.
Unajua mchungaji, hii Biblia ni ile mnafunza kanisani. Na ndio nilikwambia ukipatana na mimi tutaelezana polepole, hatunanga wasiwasi. Kanisani unafanya nini wakati Yesu yuko msikitini? Na wewe ni mchungaji, unajua vizuri Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Kanisani unafanya nini? Rudi kwa msikiti.
Hiyo ni kali sana sababu, lakini kuko na kitu moja naweza sema, hizi dakika ni zile watu wajue ukweli.
Ni dakika za mwisho mwisho na ndio tuko hizi.
Yes. Na watu waelezewe ukweli, sababu watu wengine washadanganywa.
Ukweli.
Sisemi mapasta is fake, lakini kuko na kitu moja ninaweza sema, watu wengi washadanganywa, sababu watu wengine kanisa mingi zile dogodogo na zile mingi zingine ni kama business, lakini kuko na zile zinaelekeza watu na ukweli.
Sasa nataka hii inaelekeza watu kwa kweli hii kanisa. Tuache ile kanisa ambayo ni biashara hizo unasema. Hizi kanisa ambazo zinaelekeza watu kwa njia ya kweli. Kuna mahali Biblia inasema wachungaji waitishe waumini sadaka? Kwa sababu wewe ni mchungaji, wewe sio ordinary person.
Yes.
Kuna mahali hii Biblia hii inaeleza wachungaji wachukue sadaka kwa waumini?
Iko.
Nipatie leo nipate, kwa sababu nimeuliza wachungaji wengi wameninyima.
Sasa nikuulize swali moja. Ni swali moja ninaweza kukujibu.
Uliza. Unajua ningeuliza muumini wa kawaida angesema namuonea. Sasa wewe ni mchungaji ndio unaitisha unachukua sadaka. Je, Biblia, kwa sababu nilipochunguza maisha ya Yesu yote ameishi duniani hajawahi itisha sadaka Yesu. Wanafunzi wa Yesu wote miaka yote hawajaitisha mtu sadaka. Paulo alipokuja hajaitisha watu sadaka. Sasa mimi nilishangaa hawa wachungaji walipata vasi gani inasema wachungaji wachukue sadaka?
Kuna kitu moja ninaweza sema. Sa Kaisari sipatiwe nani?
Kaisari.
Kaisari.
Kwani wachungaji ni Kaisari? Kaisari ni kama kodi ya Kenya tupatiane.
Ni ukweli.
KRA.
KRA. Kwani nyinyi mnapiga wafuasi tax?
Lakini hauwezi, hapana, lakini hauwezi ukakuja kwa Mungu mkono mtupu. Ukweli. Hauwezi ukaingia kwenye madhabahu na kwenye kanisa mkono mtupu. Sababu ni lazima ujitolee sadaka, sababu zile sadaka mimi kwanza kwangu, acha niseme pangu, sisemi kule kwingine, kwanza kwangu. Mimi zile pesa mimi napatanga kwa kanisa, mimi husaidia maskini sana zaidi.
Oh, so wewe unachukua unapatia maskini.
Yes, ninawasaidiaga.
Sina shida, sina shida. Lakini kuna mahali Biblia inasema wachungaji wachukue sadaka kwa watu. Hiyo ndio natafuta. Kwa sababu Yesu anasema hataki sadaka, 12:7 Mathayo. Sasa mimi nilikuwa natafutanga wachungaji lakini siwapati. Kwa sababu mimi hao watu nyonaga mukimahinyĩrĩria mũno, mũndũ araruta 10% kila mwisho wa mwezi. Kwanza hii 10% iko kweli kwa Biblia? Maanake wewe mchungaji uko na kora. Iko kwa Biblia kweli ama ni watu walikaa chini wakatengeneza?
Usinipeleke spidi ndugu yangu.
Oh, amesema nisimpeleke speed, hata sitarudi huko. Acha nisome hii moja tuende kwingine. 12:7.
12:7 Mathayo inasema hivi 7, niko pale 7 mwalimu. Inasema lakini mungalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Naam. Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema wala si sadaka. So kwa sababu umesema nisikupeleke mbio, ndani ya Biblia hakuna mahali inaruhusu wachungaji wachukue sadaka. Na wewe ni mchungaji. Na nilikuwa natafuta hata wachungaji wakubwa wanasema panda mbegu, fanya hivi. Hapana. Kama mtu ako na sadaka, waambieni Wakristo ukweli. Kwanza mtu hafai kutoa sadaka kama nyumbani kwao kuna shida.
Hiyo ni ukweli.
Kwanza amalize nyumbani kwao shida, mamake awe anakaa vizuri, babake anakaa vizuri, ndugu yake amemwangalia. Na iye akifika wakati wa kutoa sadaka apatie masikini. Sawa?
Ni
Sio mchungaji anayetembea na Range Rover. Mimi najua wewe bado hujanunua. Lakini kuna wale wanatembea Range Rover anakuambia panda mbegu na yeye ako na Range Rover, wewe unatembea miguu. Mungu hawezi kupendelea watu ka group ka watu ati wao ndio wamependelewa, wao wanaletewa mali yote wanakula wao na bibi zao. Huyo hakuna Mungu aina hiyo. Mungu anasema sadaka zipewe masikini, wale watu wana shida. Yesu anasemaje? Ule mzee aliambiwa auze vitu vyake, aliambiwa alete kwa madhabahu au apatie nani? 18:18 Luka.
Luka 18:18.
Na hii mada ya sadaka sitakangi kupeleka wachungaji mbio, maanake mimi najua saa zingine kaunga kanatoka humu. Sasa nisije nikakukimbiza bure. Sikiza habari.
Inasema hivi 18:18 kitabu cha Luka.
Luka.
Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Huu ni Yesu sasa anaulizwa.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja tu bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawaganyie maskini.
So Yesu alikuwa anaambia matajiri wakiuza kitu sio walete kwa Yesu, wapelekee maskini.
maskini
Lakini wachungaji wa leo wanahubiri mtu akiuza kitu alete kanisa.
kanisani
So wanahubiri kinyume na ye.
na Yesu
Sasa kwa nini wachungaji mnafanya hivyo? Sasa wewe mchungaji kuwa Muislamu nafasi iko.
Na kuangusha watu kwanza. Hiyo tunataka tuambie. Na
Alafu wewe unaangushanga watu ile pokea in the name of Jesus, watu wanaanguka.
hapana,
Wewe ufanyangi hiyo. Kwa sababu maisha ya Yesu yote hajaiangusha watu.
hakuna pahali aliangusha.
So kumbe hawa watu wanaangushanga watu, wana stori zao.
ni masikini, na ni masikini wanaangukaga tu. Na ni masikini naangukaga tu.
Ni maskini tu anaangukanga.
Mimi naonanga maskini ndio wanaangukanga tu. Manake ma MP wale wanaenda kwa kanisa waangukangi. Sasa maskini tu ndio anaanguka. Mimi nashangaa kwani huu roho ana target hao maskini? Sasa mchungaji uko na swali lingine. Unajua sitaki nikupeleke mbio na maswali. Lau kama ingekuwa ni wale madiko ni wale wakubwa makubwa wa papa, hao ndio ningeuliza maswali. Kwa sababu wewe naona nitakukimbiza na maswali na hakuna haja. Labda kama uko na swali lingine ungependa kuuliza, uliza kuhusu Uislamu.
Ulize kwa maswali kuhusu sisi. Makosa yetu tueleze.
Manake mambo ya sadaka tumemalizana, lakini wao wanakupa fare usitembee mguu. Lakini kuambia watu watoe sadaka ati ndio wabarikiwe, hiyo andiko hakuna katika maandiko yoyote ya Biblia.
Fungu la 10.
Fungu la 10 tumetafuta tumekosa, haiko kwa vitabu.
Hiyo mnapotumiaga fungu la 10.
Hii fungu la 10 hili mnatoanga kila mwisho wa mwezi, sijui nani alipangilia.
Mimi nilikuwepo, nilipata.
Oh, ulipata tu. Sije nikakukimbiza mchungaji. Haya, uko na swali lingine mchungaji?
Ile swali ninaweza uliza ni kukue umoja na vile mnafusa muendelee hivyo na msisimie.
Naam. Naam. Na sisi ila tunaweza kuhusia 626 Qur'an. Chukue swali ya kakangu hapa.
626 Qur'an. Hiyo ndio naweza kukuhusia. Na mimi hii ni Qur'ani. Na leo ni venye nimeweka gari mahali mbali, tungekupatia Qur'ani. Ile mahali ilikuwa imebeba Qur'ani tumeweka mbali, ningekupa moja. Maana nyinyi wachungaji nataka msome Qur'ani vizuri na muelewe. 626 Qur'ani. Muonyeshe, angalia hapa mchungaji.
Unajua Korani, si unasema ulikuwa umeisoma kidogo.
Anasema alienda madarasa kidogo lakini ndio hivyo.
Unajua. Some. Inasema hivi, Korani 6:126, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini, yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, haina kona kona. Tunafunga Ramadhani, tunafunga kitu inaitwa saumu, na Waislamu wakifunga hawakufi. Vyenye nyinyi mlifunga kule Shakahola mkakufa. Na nipata vizuri, na ule mchungaji alikosesha watu wakaenda wakakufa bure. Tunaambiwa unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, si ati unafunga siku 4 ama 5 mfululizo ati usiku na mchana utakufa. Figo zikikosa maji, we mchungaji, figo ikikosa maji inafeli, ikifeli unakufa. Napata vizuri. So Mungu amekuumba na anajua udhaifu wako, ametupangilia mpaka namna ya kufunga. Sawa eh? Umenielewa?
Ninakuelewa sana.
Ya mwisho ndio hiyo 302 Qur'ani. Lakini karibu sana mchungaji msikiti, karibu sana pale, ututembelee kwa msikiti pia. Manake wewe unaweza kuwa muadhini mzuri sana pale kwa msikiti. Wewe unatutembelea kwa msikiti. Msikiti iko pale, iko open. Hakuna mambo ya kufungiwa wala nini, iko open. Kwa kila mtu msikiti. Msikiti nyumba ya Mungu, hakuna kuzuiwa. 302 nakuachilia mchungaji, nakuachilia tu saa hii. 302, 302.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili.
Unasikia eh?
Ninasikia.
Mungu anasema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Sio karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Hata hiyo kanisani yako ukiniita mimi nitahubiri, lakini sitawaambia mambo ya sadaka. Wewe nialike siku moja, wewe niambie nije hapo kanisani. Hiyo kanisa tuifanye iwe msikiti.
Lakini ni goja, goja, goja.
Na wewe utakuwa imamu pale.
Kuko na kitu moja ninauliza.
Naam.
Unajua kwa siku hizi watu wengi washapotelea. Washapotelea sana. Kama nyinyi Waislamu mnapigana na mambo na madawa za kulevya, pombe hizi zinakunywa hizi unasikia zinaua watu. Hiyo mambo mnapigana nayo kama nyinyi Waislamu.
590 Qur'an. Hiyo mambo tunafanya na umeona kaunti za Kiislamu na tunawapongeza Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita Taveta wamepiga marufuku mambo ya muguka. Nyinyi mkalete kesi mpaka huku kotini. Manake wamesema ile kitu ni ulevi inaharibu vijana, ipigwe marufuku, nyinyi mkakataa tena. Bala vizuri eh? So tunapambana na hii ulevi, na hii ulevi ili kuumaliza lazima umalize ile source. Sawa, ile source mahali inatoka ukikata inamalizika. Saa hii makamu wa rais deputy anafanya kazi kubwa sana hapa Central kujaribu kumaliza pombe. Pombe inaharibu vijana, inaharibu wanawake, inaharibu yani jamii, kwa sababu pombe haina faida. Lakini sasa pombe kupigana nayo inakuwa ngumu kwa ajili yenu nyinyi wachungaji. Unajua hivyo? Nyinyi mnachangia kwa sababu nyinyi mnachukua pombe mkipeleka pale kwa kanisa mnasema ni damu ya Yesu.
Lakini kuko
Ama ile damu ya Yesu inakuanga ni juice?
hapana.
Inakuwa ni nini?
Ni divai.
Divei ni nini? Si ni pombe? Si ndio mnaita wine church? Sasa wewe unachukua wine unakunywa kwa kanisa, hao wengine utawakataza namna gani? Mchungaji, wacheni hii 590 Qur'ani. Unajua mimi nakwambia Frank, ile kitu iko 590 Qur'ani. Somee 590 Qur'ani.
Sisi tunapigana nayo kabisa.
Tunapigana nayo kabisa msikitini huoni pombe, lakini nyinyi mkiichukua mnaibadilisha jina mnaita wine church.
Goja, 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 goja.
590 590.
Ngoja nisome kwanza. Inasema, enyi mlioamini,
Aha.
Naam.
bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli.
Aha. Aha.
Unajua hiyo ni kusema nini eh? Ni kama hawa watu wanaweka vibao hapa wanasema huyu ni daktari sijui kutoka nini, sijui anaponyesha sijui nini. Hawa wote ni wauni tu. Inasema, inaendelea ikisema na vinginevyo ni uchafu na ni katika kazi ya shetani, basi jiepusheni naye.
Malisia. Unasikia Waislamu wanaambiwa wajiepushane na ulevi.
Lakini kuko na jambo moja ninaweza sura.
Naam.
Nilipata vijana, just imagine, wengine wanakunywa madawa za kulevya sana, na Na nikaona mpaka vijana wengine Waislamu wakitumia hizo vitu wakiwa yes.
Wako hatukatai, lakini Uislamu umekataza. So kijana akifanya anafanya kinyume na Uislamu, na akija kwa msikiti anakatazwa kwa sababu ikubaliki. Lakini binadamu anaweza akateleza akafanya. Ni kweli vijana wako Waislamu wanakunywa hiyo kitu na ni makosa, imekatazwa. Na nipata vizuri eh? Nataka nichukue swali ya lakini kabla sijamaliza, nyinyi wachungaji tena mmetuleti down kabisa hii Kenya kwa sababu ya mambo ya ushoga. Kanisa la Anglican limekubali ushoga. Papa huyu anaitwa, mnamuita Baba Mtakatifu ule ako Rome, alisema ushoga uruhusiwe katika kanisa ya Roman Catholic pia. Sasa nyinyi wachungaji hatuwaoni frontline mkikemea.
Goja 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 goja, hapo hata wewe ushanifinya. Nikuulize swali. Ni hao, unajua hizi dini ni tofauti. Sababu kuko na dini na kuko na zingine za kiroho. Unasikia my friend, kwangu kanisa mimi sitakubalisha ushoga.
Mimi sijasema wewe umekubalisha, nimekutajia baadhi ya kanisa zilizokubali, moja ikiwa Anglican Church. Isipokuwa ni huyu nani amesimamia hii ya Kenya, anaitwa Ole Sapit. Ule ndio amekataa kwa muda, lakini itakubalika kwa sababu ni order from above. Pia Papa alikubali hiyo kitu. Mimi sijaona mkipiga na tena hapa Kenya imepigwa nini pale High Court, sijui ni High Court ama ni Supreme Court. Waislamu ndio tuliandamana tukaenda huko. Wachungaji mlibaki wapi?
Lakini kile mimi nitasema tuungane, sababu hata mimi siwezi nikaitikia kitu kama hiyo. Sababu
Sasa nyinyi wachungaji mko na voice katika hii nchi, lakini hatuwaoni frontline ya kupiga ushoga.
hiyo tunastahili tukue kipango ya mbele, tupigane na ushoga kabisa.
Sasa ongea na wachungaji wenzako mfanye hiyo shughuli kwa sababu mko nyuma sana.
Hiyo iko sawa.
Haya, karibu brother. Karibu, uulize swali moja. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
John.
John, asante. Mimi Muislamu, na wewe?
Hata mimi nilisilimu juzi but sijaanza mafunzo vizuri.
Oh, wewe ni Muislamu?
Swali yangu
Oh, so umesilimu juzi? Naam.
ni ipi iliyo dini ya kweli?
Dini iliyo ya kweli ulisilimu na huku umeelezwa.
Nilielezwa,
3:19 Qur'ani, hebu muonyeshe. Na ndio ufai kusilimu kabla hujaelewa vizuri. Sikiza 3:19 Qur'ani.
Quran 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
19. Unasikia bila wasiwasi, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Haina shaka, haina kona kona. That's why unaona Uislamu iko straight. Hainanga kona kona, na ndio nimeambia mchungaji hapa live. Sadaka ndani ya Uislamu unaambiwa upatie maskini. Haina kona kona ati useme upelekee tajiri, hapana. Ama upelekee ati ule kiongozi, hapana. Inasema patia maskini. Ule mtu hajiwezi ainuke. Uislamu mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Hakuna haja ya kuweka mtu mochari, alafu mnunulie suti, alafu sanduku ya 200,000 na amekufa na njaa. Ule jamaa amekufa na njaa, labda hana kitu kwa tumbo. Ungemletea wakati ako hai. Hiyo suti mletee wakati ako hai avae. Wewe unasubiri akufe ndio ununue? Kwanza hata kama ni mamako huwezi barikiwa. Ukitaka baraka ya mamako nunulia yeye nguo wakati ako hai, mpelekea kubariki.
nimesikia. Sina swali lingine.
Umepata? So karibu sana. Haya, karibu brother. Na mzee wangu pia nakukaribisha. Mzee wangu huyu namkaribisha. Nakukaribisha sana. Mchungaji yuko hapa anatulia tu. Wanakuita nani?
Wananiita George.
George, asante. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Na wewe George, dini gani?
Mi ni Mkristo.
Swali yako.
Swali yangu ni hili.
Naam.
Kulingana na mafundisho yako, nimesikia sadaka na tithe hazikubariki kwa kulingana na Quran.
Naam. Sadaka inakubalika ndani ya Qur'ani. Hakuna kitu inaitwa tithe, inaitwa zaka. Zaka inatolewa mwaka mara moja. Ile kitu hatukubali ni hiyo pesa wakati unatoa uende ukapelekee mchungaji. Hakuna mahali mchungaji ameambiwa achukue. Inatakana ukitoa hiyo zaka mwaka mara moja upatie masikini. Na sadaka wakati unatoa patia masikini, ndio utabarikiwa na Mungu.
Sasa swali langu ni hili.
Leta.
Nyinyi Waislamu huwa mnatoa hizo sadaka
Tunatoa sadaka. Hata saa hii ukipita tu ukipata maskini akwambia hana kitu, na mwingine unaona ako na njaa, unampatia 200 anaenda nanunua unga, hiyo ni sadaka. Ukiwa uko na unga unampelekea, ukiwa uko na nguo unampatia, hiyo ni sadaka. Zaka inatolewa na matajiri mwaka mara moja.
na msikiti huwa mna survive ama inajiendeleza kivipi kama hizo vitu mnachukua mnapea maskini?
Kama sio zile pesa tunasikia, unajua Uislamu iko na dosari mingi, tunasikia maybe mnafadhiliwa na wale watu wa Al-Qaeda na nini na nini. Sasa ile sababu tosha yenye inaonyesha hiyo ni kweli, kwa sababu kama nyinyi hamchukui hizo fedha, kanisa nini, msikiti huwa ina survive kiaje?
Kwani msikiti ina survive, inasurvivishwa na nini? Msikiti ikijengwa, matajiri ndio wanatoa pesa, msikiti inajengwa. Ikijengwa ikiwekwa mkeka ina survive na nini ingine? Ni watu wanakuja wanaswali wanaondoka. Kama ni bili ya stima, tajiri mmoja anajitolea analipa mwaka mmoja. Matajiri tuko nao, wako akina Aden Duale, unajua ni waziri. Wako watu wengi sana matajiri, anakuja tu analipa mwaka mmoja, hiyo stima inaisha hivyo. Lakini sio uweke msikiti iwe ni njia ya biashara ya wewe unone na bibi yako, alafu ukidanganya watu ati pesa ni ya kuendelesha msikiti, hiyo hakuna. Hiyo nao ni biashara kwa neno la Mungu na hakuna kitu kama hiyo. Ati wewe unajenga na ndio unaona hauwezi kuona msikiti imejengwa hapa na msikiti ingine imejengwa pale, hakuna. Msikiti inajengwa hapo, hiyo ingine utaiona huko mbali, kwa sababu sio biashara. It's not a business. Watu wanakuja kufanya ibada yao, wanatoka wanaenda. Hauwezi kuwalipisha watu kufanya ibada. Sasa wewe ukisema ati lazima ukienda utoe, ni kama unawalipisha kufanya ibada, na maandiko hakuna mahali imesema hivyo. So itakuwa ni fikra zetu tumeweka.
Swali langu la mwisho.
Naam.
Kulingana na fundisho lako, umeambia hapa mchungaji wanafundisha watu kunywa pombe, lakini wanasema wanaibadilisha majina.
Naam. Wewe hujaelewa, ni makosa kudandia. Nimesema hivi, mchungaji nimemwambia hawana guts ya kukataza watu kunywa pombe, kwa sababu wao wenyewe wanakunywa pombe wakiita damu ya Yesu, na kwa sababu ile kitu inakunywa pale inaitwa wine church, na akaniambia inaitwa wine church. Wine church kwa Kiswahili ni pombe ya kanisa. Sasa wewe huwezi kuwa unavuta sigara na unakataza mtoto wako kuvuta sigara, na mtoto wako anakuona unavuta, mtoto ataenda atavutia kule nje, kwa sababu anajua hii kitu baba anavuta ni mzuri. Sasa kama unataka kukataza mtoto wako kuvuta sigara, hata wewe mwenyewe wacha sigara.
Nimekupata.
Umenipata eh?
Ni kweli nimekupata.
Haya, leta hii.
Swali la mwisho tu kanisani nikiondoka.
La mwisho leta.
Haya, kulingana na nyinyi Waislamu, ndio nyinyi mko hapa.
Sisi sasa ndio tuko hapa.
Ile dosari lingine mnakuanga naro, unapata sisi sasa, unaona hiyo kitu yenye tumeongelea na pombe na nini, hiyo tumeondoka.
Leta.
Unapata nanyi Waislamu wengi mnaenda kushiriki kwenye hilo jengo lenyu na mko na mabunduki mle ndani, ile ambapo hizo ni silaha ambazo zinatutoa uhai wetu sisi. Ukiangalia wale watu wengi tunasikia kwa hii Kenya ama kuna kuwa na mambo za nini za insecurity zinaua watu wenye wanakosi ni Waislamu.
Sasa mimi nakushangaa kwa sababu kama ungekuwa na information kama hiyo ungepatiana kwa polisi waende wachukue. Pili, hauwezi kusema ati Waislamu wana cause insecurity in Kenya. Waziri wa defense ni Muislamu, mkubwa wa DCI ni Muislamu, mkubwa wa NSIS ni Muislamu. Serikali ya Kenya haiwezi patiana kwa watu wanajua ni threat alafu iwapatie security. Hiyo serikali itakuwa ni wajinga. Serikali ya Kenya ndio imewapatia hiyo viti kwa sababu inajua hawa Waislamu ni watu straight forward. Sasa wangepatiwaje hizo viti ya security kubwa kubwa nchi hii alafu wawe ni threat kwa security? Na hiyo msikiti umeona bunduki, unafaa uripoti iende ichukuliwe. Kuna askari wako nchi ya Kenya. Sasa wewe kile ulichopata ni propaganda, sio evidence. Saa hii mkubwa wa DCI ni Muislamu kama una habari. Waziri wa defense ni Muislamu.
Na kama ingekuwa hivyo angekuwa ameshachukua.
Kama wangekuwa ni watu wabaya, serikali huwezi wapa hiyo kazi. Polisi ukienda utapata Waislamu wamejaa. Sasa utapatianaje kwa polisi watu unajua ni threat? Hii ni propaganda, mumejazwa katika vifua vyenu, mkaambiwa Waislamu wako hivi na hivi ili usikubali kufuata. Napata vizuri eh? Karibu katika Uislamu. Kwanza wewe utakuwa muadhini mzuri sana.
Karibu.
Utakaribia eh? So karibu sana. Haya, mzee wangu.
Nani mwingine ako na swali?
Mzee wangu mimi nakusalimia kwa nini? Huwezi kosa swali moja wewe mzee wa kanisa bana. Ai, mimi wananiita Salim.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, wewe wanakuita nani?
George Bogu Karanja.
George Bogwa Karanja. Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na unajua pia Wakikuyu hamfai kudefend sana Ukristo kwa sababu pia Ukristo uliletwa na wamishonari, si ndio? Wakikuyu walikuwa na dini yao, wanaangalia huko Mount Kenya, walikuwa na culture yao, si ni kweli?
Kweli.
Na wakakuja wakacorrupt ile culture yenu, wakaweka mambo mingi sana. Lakini tusiende huko. Uko na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Ambao unasemanga nikipatana na hao Waislamu nitawauliza swali. Kama huyu alikuwa anauliza aka swali, nikipatana na hao Waislamu, hao ndio wanabeba bunduki, ndio wanafanya insecurity, nitawauliza swali. Na akauliza tukamjibu. Swali gani uko nayo ungetaka kuuliza Waislamu?
Ile kitu naweza uliza Waislamu ni vile nasikianga, lakini ni kusikia ati Muislamu anaamua vile ataua watu wengi ndiye ataurithi ufalme wa Mungu.
Naam. Hakuna shida, mchungaji tutaonana naye. Ehe. Ehe. Asante sana.
Hiyo tu ndio nilisikianga, lakini sikujua.
Si unaona maswali mko nayo mingi. Huyu amesema amesikia Waislamu wanaambiwa wakati utaua watu wengi ndio utaingia paradise. Na ameambiwa. Sasa kwa taarifa yako, aliyekuambia kakudanganya, kwa sababu ukiua mtu mmoja unaenda kuingia motoni kuliko shetani. Sikiza Qur'ani nasemaje? Qur'ani 3, Qur'ani 5:32. Sikiza vizuri. Yaani wewe ukiua mtu mmoja unaenda motoni. 5:32. Sasa maswali kama hayo ndio mnafaa kuuliza ili muyaone vizuri. Qur'an 5:32.
Ndio unaona Korani we? Na wewe no eh? Ndio hii ni Kiarabu na hii mimi nasoma hapa.
5:32.
532 inasema hivi.
Aha.
Na kwa sababu ya hayo tuliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu, bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Aha. Hey. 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 Ukiua mtu mmoja ndani ya Uislamu unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Mtu mmoja ndio umeua, unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani na makazi yako itakuwa ni motoni, kwa sababu hufai kutoa nafsi ambayo Mungu hajakubali iuawe. So aliyekuambia alikuambia kwa mambo ya kichwa, hakukutolea andiko.
Hapo nitolea kweli.
Lakini ndani ya Uislamu kuna mahali inafika mtu anauawa. Sawa?
Kweli.
Wapi hapo? 17 32. Sasa mimi nakuonyesha vitu direct, hakuna mambo ya kuficha ficha, sawa? Inafika wapi mtu anafika anauawa, anauawa na njia gani? Sikiza habari.
Inasema Korani 17 aya yake ni ya 33.
33.
Hata kama una simu na Google unasoma.
Muonyeshe kabisa.
Inasema hivi: wala usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Aha. Aha. Asante. Asante.
Atahukumu hakimu
Akahukumu hakimu.
kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa, akatoa amri ya kuuawa.
Aha. Unasikia ule mtu ako na authority ya kusema mtu auawe ni mtu anaitwa
Judge.
jaji. Na ndio hapa Kenya tulikuwa na kitu inaitwa kinyonga. Wewe ni mtu wa hapo miaka, si unajua?
Najua mimi najua.
Lakini mwenye alikuwa anatoa amri mtu afanywe kinyonga ni nani?
Ni judge.
Ni jaji. Kibaki alipokuja akaondoa hiyo kinyonga, akasema watu wafungwe life sentence.
Asante.
Yaani unafungwa maisha yako yote. Lakini wewe huna authority ya kuua mtu yoyote mpaka mtu apelekwe kwa jaji. Jaji ndio ako na hiyo authority amepatiwa ndani ya Qur'ani. Jaji atoe hukumu yake. Vyenye Kenya unapeleka mtu kotini, jaji ndio anatoa verdict ya huyo mtu. Sawa? So aliyekuambia ati ukiua mtu ndio unaenda peponi ni urongo. Mtu anaingia peponi kwa ajili ya kufanya nini ndani ya Uislamu? 40 40 Qur'an. Angalia vizuri.
Korani chapter 40 40
40. Sikia, sio kuua mtu, ukiua mtu utachomwa kuliko ibilisi. 40 40. Sasa mtu anafanya nini akiwa Muislamu ndio aingie paradise?
40 40 imeshafika. Ndio hii 40 40 Korani inasema hivi: afanyaye ubaya
40 Qur'an. Aha.
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Aha. Hey.
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Qur'ani inasema mtu yoyote anayefanya vitendo vizuri huyo ndiye atakaoingia paradise. Lakini ukifanya vitendo vibaya na hujatubu utaenda motoni.
Na revenge mnaruhusu?
Eh?
Kurevenge. Kuna Muislamu aliniambia nyinyi mtu akufanyia vibaya na wewe umfanyie vibaya, huna makosa kwa Mungu.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Ni kweli?
Je, tunafanya revenge? Revenge inakubaliwa. Sawa eh? Lakini inakubaliwa kwa njia gani? Na ukisamehe Mungu anasema ndio bora zaidi. 16:126. Suratu Nahari. Sikiza habari. Kila kitu ukifungua iko ndani ya Qur'an. 16 Suratu Nahari 126 Qur'an. Nataka umuonyeshe na macho yake aone.
126 inasema.
Sio story ya hiyo uliambiwa huko za propaganda, hapana.
Ndio hii. Naona hapa 126 eh?
Naona
Sita. Kwa simu yako unaweza angalia. Na mkilipiza na mkilipiza basi lipizeni sawa sawa na vile mlivyoonewa.
Na mkilipisa, tulia kwanza. Unaambiwa ukilipisa ulipise the same na vyenye umeonewa. Sawa? Usije ukavuka mipaka. Wewe umenyang'anywa shilingi 100 na wewe ukaenda kwa ule mtu ukasema alikunyang'anya 500, ni makosa. Enda useme ni 100 na unataka urudishiwe 100 yako. Hiyo ndio kulipisha. Malizia hapo chini usikie.
Na kama mkisubiri
Na kama mkisubiri maanake mmesamehea, hamtaki kulipisha.
msilipize.
Aha.
Hakika huo ni ubora kwa hao wanaosubiri.
Hey. Unasikia? Kama wewe utaona mimi sitalipisha, mimi nita forgive, ni bora zaidi kwako, kwa sababu inakuwa ni sadaka kwako. Lakini sio mtu akunyang'anye simu. Na nyinyi Wakristo pia mnalipisha, kwa sababu si kesi ziko hapa police station.
imejaa
Kwani nani anapeleka pale? Hiyo ndio kulipisha, kwa sababu umenyang'anywa simu, umeripoti huyo mtu ili ulipwe simu yako. Sasa nyinyi pia mnalipisha. Msituangalie tu sisi Waislamu tu. Sisi tunaambiwa ukisamehe ni bora, lakini ukilipisha hauna dhambi, kwa sababu ni kitu umenyang'anywa. Mtu amekunyang'anya shamba, huwezi kaa tu hivi unalia, hapana. Enda kotini, enda ikesiwe, urudishiwe shamba yako. Lakini nyinyi mnaambiwa ukinyang'anywa shamba patiana hata mtoto na uondoke.
kweli.
Kigongo pande hii, apatiane pande nyingine.
Ewe. Ati ukichapwa kofi pande hii patiana ingine.
Kweli, kweli, lakini mwalimu, vile mimi naona, kusema kweli, nimeangalia dini ya Wakristo kusema kweli,
Naam. Naam.
nikawa nimechanganyikiwa. Mimi ni mzee, lakini kutoka zamani nimeona wakati kanisa sirigia nyingi zinajiita ministries nini na nini, nimeona kanisa wa Kristo kusema kweli ni biashara.
Kabisa nilikuwa na mchungaji hata ndio ameniambia, hata alikuwa hapa amekubali.
Hata nilikuwa nimempata, lakini nilikuwa nataka ajibu maswali ile ulikuwa unamuuliza, ajibu na Biblia, lakini wakati amesema hataki umpeleke, nimeona hata yeye ni biashara tu, nimeona amejianika.
Umempata, hata ndio ameniambia hata yeye. Si ameniomba akasema usinipeleke. Umeona hata yeye ako biashara.
Hiyo ni
Sasa ni wewe uhame mapema na mapema, na nafasi iko ukuje uwe Muislamu.
ndio hiyo. Mimi nataka kuuliza hiyo kanisani iko wapi? Hiyo nini msikiti?
Msikiti iko hapa.
Nimechoka.
Sasa ili uende kwa msikiti lazima utoe kitu inaitwa shahada. Shahada maana yake ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unawakubali manabii wote. Sisi hatupingi manabii wa Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na unajua huyo mchungaji nilikuwa nataka nimuulize maswali mengi sana, mimi naona wanawafinya nyinyi. Wewe umeenda kanisani hiyo miaka yote, unatoanga sadaka pale unapatia mchungaji, lakini siku utakufa, mchungaji anasema hawezi kukuzika mpaka ulipe sijui 7,000 ya mchungaji na kwaya ilipwe 3,000.
Lakini mimi nauliza iko ni kweli
Si iko hiyo? Sasa kwa nini tena ulipishwe wakati ulikuanga unatoa sadaka? Hii si ni kufinywa?
kufinywa? Kuna swali lingine, si katika Quran si mko na Yesu, si mnaita Nabii Isa?
Lete hiyo swali lingine. Tunamuita Nabii Isa, Quran 5:3:45, muonyeshe ndio aone.
Yesu anaitwa Isa.
Aone na macho yake, sio story. Aone 3:45 anaitwa nani na alizaliwa namna gani? Kwa sababu wengi wanaambia ati hatukubali Yesu, ni uongo. Sikiza 3:45 umewasomea waone vizuri.
Inasema hivi: kumbukeni malaika, kumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na katika ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Na atakuwa katika watu wema kabisa. Inaendelea ikisema, Mariamu akasema, Mola wangu, nipataje mtoto na hali mtu yeyote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo. Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi linakuwa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Nasikia huyo ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Amezaliwa kwa njia ya miujiza, na hii ni Qur'ani inatuambia, na tunamwamini 100% kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu.
Na mbona Biblia haina Nabii Muhammad, haijaandikwa?
Biblia hawakuweka Nabii Muhammad kwa sababu katika wangeweka we hawangekupata. Unaona? Hawangekupata. Na kama hawangekupata we hawangekupiga hiyo mambo ya biashara. Unanipata vizuri? Sasa we lazima wangeficha ficha ili isipatikane ili wakupate. Sasa wewe lazima ungepatikana ili wakudhukume vizuri. Sasa lakini pole sana, hiyo miaka yote umetoa sadaka na hakuna mahali inaambiwa ipatiano. Sasa uko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako?
Kwa hiari, kwa hiari kabisa.
Uko tayari?
Haya.
Inua kidole hivi, kidole moja hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul Allah.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Haya maneno machache usawa kuwa Muislamu. Sawa eh? Hakuna mambo ya membership card ya 500, hakuna. Sawa eh? Usawa kuwa Muislamu. Kilichobaki ni majina ya kujuana. Unasikia mtu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Allah. Mungu amempenda Ibrahimu. Tunachukua majina mazuri ya manabii. Unachukua na Ibrahimu. Tunachukua Isa, Isa ndio Yesu, tunachukua jina yake. Au unachukua Muhammad, au unachukua Yusuf, au unachukua Musa, au Suleimani, au Idris, au Nuhu, au unachukua Daudi. Majina mazuri mazuri ndio ya kujuana. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Hiyo mataja
Katika ile nimetaja na ile sijataja, kuna mengi sana. Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abubakar, kuna Yusuf, kuna mengi sana. Nimekutajia Ibrahimu, Musa, Nuhu, Isa, Muhammad, kuna mengi.
Daudi.
Daud. Daud alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu tena na mfalme. Sawa eh? So kuanzia leo utaitwa Daudi, ile ya nyumbani
Mbogua.
Mbogua, Daudi Mbogua. Alafu usiondoke, tupate namba yako ya simu tukuconnect hapa kwa msikiti. Kusoma ni free. Katika Uislamu hakuna ati kusema mimi ni mzee, kwa sababu hatutaki mtu anaambiwa kitu ambaye hajasoma. Hapo ndio watu wanafanyiwa brainwashing. Lazima usome ndio ujue kile unachoambiwa ni kweli au ni uongo. Sawa eh? So unaenda pale unasoma hata 30 minutes na ni free. Sawa eh? Na unafunzwa pale, kuna maalimu anakufunza tena free. Hapa tena Githurai wana program nzuri sana ya watu wa kusilimu. Mnafunzwa free, unajua dini yako, unajua namna Mungu anavyoabudiwa. Sawa eh? So karibu sana. Karibu brother.
Nani mwingine hapa?
Wewe nimekuona umekaa sana. Swali yako ndo nahitaji. Kuja unisalimie bana.
Niko na swali mwingine.
Kuja unisalimie. Wanakuita nani? Nikumbushe jina.
Samson.
Eh?
Samson.
Samson. Unajua wewe nilikuwa na wewe hapa mchungaji akiwa hapa. Na ulisikia mchungaji aliniambia nisimpeleke mbio, mambo ya sadaka ni kanyage break. Na nikakanyaga. Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu? Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Mimi nimejua tu wako na Yesu. Sina swali, hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Waislamu tunamkubali Yesu 100% kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, akienda msikiti unajulikana kama msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine, huko mpaka leo, huko Jerusalem ya sasa. Huo msikiti Yesu alikuwa akihudhuria pale akiongoza ibada, na ni kitu inajulikana dunia nzima, haina kona kona, kwa sababu ukiangalia Roman Catholic headquarter yao iko wapi?
Mimi sijui.
Italy. Headquarter ya Roman Catholic iko Italy. Kuja kwa PCEA, hawa ni watu wako pande ya nini? Scottish, Scotland. Kuja kwa Anglican ni watu wako England. Kuja kwa Waislamu, Waislamu headquarter yao iko Palestine ambao ni Jerusalem ya sasa, na pia tuna makao makuu iko Makka, mahali Ibrahimu alikuwa akienda kufanya ibada, na tuko na ingine Madina, msikiti wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So ukitaka kujua pia kitu, angalia historia ya kile kitu. Na wacha nikuchanue, katika mji wa Israeli Wakristo ni 1.9%, Waislamu ni 18%, Wayahudi ndio wako katika ile Judaism wako 73%. Na kama nakudanganya, chukua simu zako, fanya utafiti ama uulize yote. Ukipata Wakristo 2% Israeli, njoo niambie mimi muongo, wajafika 2%. Sasa iwezekani historia yako mahali kwenu ati unasema ndio ulitoka ujulikani, ni ngumu eh?
Ni ngumu.
Alete swali. Uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free,
Nitaendelea kidogo kidogo tu lakini si saa hizi.
sio sahi. Basi fikiria fikiria, usiwe na wasiwasi. Kuna kaka sijui kama ndio ameenda hivyo. Brother, nikusalimie. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuru eh? Mashallah. Muislamu mashallah. Dada nikusalimie. Hautaki salamu eh? Salimianga watu, salamu ni mzuri. Unaweza patana na mtu mahali umeharibikiwa mambo, mkasaidiana. Ita Salim, wewe unakuitaje?
Dennis.
Eh?
Dennis.
Dennis, Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Leo tumepatikana. Unajua kama wachungaji wangekuwa wanapatiana platform na wakasema waulizwe maswali, tungewauliza maswali mingi sana. Maana tuna maswali mingi sana, mimi naonanga atakanga niulize, lakini hatupati chance. Una swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Kulingana na Waislamu nasikianga muaminingi Kristo.
Naam.
Yani,
Hatuaminingi Kristo. Hiyo ni uongo. Qur'ani 2:136 na umuonyeshe aone na macho yake. Karibia hapo uone Qur'ani. Hiyo ni uongo wa hali ya juu. Unajua mti mwenye matunda ndio huo unapigwa mawe ili watu wapate ile matunda yake. Sasa wanaharibu Uislamu, lakini Uislamu Qur'ani 2:136 nataka umuonyeshe.
Niko huko. Ndio hii.
Naone na macho yake.
Inasema, semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Isaka na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na wale na waliopewa Musa na Isa ambaye ni Yesu,
Naam. Hey. Asante. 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 Angalia na waliopewa Musa na Isa, ambao huyu Isa ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia chini.
na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao, wote tunaamini na sisi tumemnyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Sisi tunaamini manabii wote, hakuna nabii tunayemkataa. Sasa wewe ukidanganywa na mtu ati Waislamu wanamkataa Yesu ni uongo. Na ndio nikakwambia Yesu Muislamu ndugu yetu, tunamwamini 100%. Sasa wewe ukiletewa unaambiwa wale hawamwamini Yesu ili uwekewe baria. Na kwa sababu wanakuambia hata Biblia usisome, ukisoma utakuwa wazimu, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Yaani yeye ndio Mungu amempenda peke yake, akampa Roho Mtakatifu akakunyima wewe. Ni kwa sababu anataka
Holy Trinity.
Utatu. Utatu sisi hatuamini kwa sababu haiko katika maandiko. Utatu haiko na ikubaliki. Na Yesu akiwa duniani hajaifundisha utatu. Qur'ani inasemaje? Ukisema utatu ni makosa. Qur'ani 5:73. Angalia hapa. Sisi hatukubali mambo ya upili, sisi tunakubali mambo ya umoja. Tulia, nimalizane na huyu utakuja. Hakuna shida, wacha nimalizane na huyu. Angalia hapa, hatukubali mambo ya Trinity. Angalia 73.
5:73. 5:73, sio 72, 73.
Tatu tatu. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Malizia.
Yeye ni watatu wao, hali ya kuwa hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Unasikia, tunaambiwa utakuwa umeingia katika kufuru ukisema Mungu ni watatu, kwa sababu hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Hiyo ni Qur'ani inasema. Funga Qur'ani, tuulize Yesu mwenyewe. Wewe Yesu unasema Mungu ni utatu ama Mungu ni mmoja? 12:28 kitabu cha Marko.
Marko 12.
Hii mambo ya utatu imeletwa na Warumi. Warumi walikuwa na miungu yao mitatu, wanakubali Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Na saa hii kuna Biblia inaandikwa mpya inakuja mahali kuna he created heaven and earth inaondolewa, wanaweka she created, inaletwa iko kwa maabara inakuja tu, subirini, sikiza vizuri. 12:28 Mungu ni wangapi?
Na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana, naye akatambua kuwa amewajibu vyema.
Ehe. Ehe. Naam.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia wewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Yesu alipoulizwa Mungu ni wangapi, alisema ni ngapi?
Moja.
Musa anasema Mungu ni ngapi? 6:4 Kumbukumbu. Sasa wewe ukiona mtu anakuambia Mungu watatu, huyo ni mtu anataka wewe upotee uabudu miungu. Mungu ni mmoja. We just have only one God. Sikiza. Musa anasema Mungu ni ngapi?
Kumbukumbu la Taurati 6:4 ama Deuteronomy 6:4 nasema hivi, sikiza wewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
6:4. Aha. Sikiza yeye Israeli. Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Huyo naye ni Musa anasema bado Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Zakaria anasemaje? 14:9.
14:9 Zakaria.
Zakaria, Mungu ni wangapi? Na ndio unaona hapa Afrika tuna watu kama sisi Wakikuyu. Wakikuyu tulikuwa tunaamini Ngai ni ũmwe, lakini wazungu walipokuja wamekuja na miungu yao, ndio wakakwambia miungu mitatu hakuna. Hata Wakamba wanaamini Mungu mmoja, Wajaluo wanaamini Mungu mmoja, Waluya walikuwa wanaamini Mungu mmoja. Mungu hawezi kuwa watatu, Mungu ni mmoja peke yake. Sikiza Zakaria naye anasema Mungu ni wangapi?
14:9 Zakaria inasema hivi, naomba uangalie.
Aha.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Aha. Asante.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Sikiza. Unaona? Manabii wote wanakubali Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Hii mambo ya Trinity ni mambo yalikaliwa chini yakafiksiwa. Lakini Mungu aliyekuumba ni mmoja, Mungu aliyeniumba ni mmoja, Mungu aliyeumba shetani ni huyo huyo Mungu mmoja, na Mungu anayepatia watu wote riziki ni huyo huyo Mungu mmoja. Wala haulizi ushauri kwa mtu yoyote. Mungu anaweza fanya anavyotaka. Akitaka kunyeshesha mvua ananyeshesha, akisikia hata nyesha anawachana nayo. Ni mmoja, sio watatu.
Sasa hivi hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini?
So we Biblia ni ya uongo hiyo.
Ni ya ukweli.
Sasa unajua wewe, nimekusomea Biblia, manabii wote wamesema Mungu ni mmoja, Nyasaye achiel kende, mmoja. Wewe unaniambia kwa saa hii hapana. That means hii Biblia sio.
Sikia, wewe kuna venye unaielewa.
Haya, wewe bwana.
Hebu nieleweshe, Biblia ikisema Mungu ni mmoja inaeleweka namna gani? Kwa sababu mimi nilienda shule nikasomeshwa na mwalimu, ukisikia moja ni moja, ukisikia mbili ni mbili, ukisikia tatu ni tatu. Biblia imesema moja, haijasema tatu. Sasa wewe unaelewaje moja?
Hmm?
Moja unaielewaje?
Ni nafsi.
Nafsi ngapi?
Ha?
Kama unaelewa moja ni nafsi, hiyo nafsi tumeambiwa ni ngapi?
Sikia, ni Mungu Mungu Mwana, Baba, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika nafsi moja.
Haya, nisaidie kwa mahali Biblia inasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi nimekutolea Mungu ni mmoja.
Nasema katika nafsi moja.
Ndio nataka unitolee hiyo andiko inayosema kuna Mungu nafsi moja ambaye ako katika Baba, ako katika Mwana, ako katika Roho Mtakatifu. Tunasaidiana kuelewa.
Ni venye sijaikramu hiyo verse.
Hujaelewa? Sikiza Isaya naye anasemaje kuhusiana na Mungu.
45:23 ndugu yangu eh. Sikiza vizuri eh. Mungu anasemaje? Kwa nafsi yangu nimeapa.
Kwa nafsi zangu ama kwa nafsi yangu?
Kwa
Kwa nafsi zangu au kwa nafsi yangu?
nafsi yangu.
Katika Kiswahili mwalimu aliyetufunza sikukula karo sana. Unaposema na hapa kwa nafsi yangu, hiyo ni singular, si ndio?
Ni singular.
Nikisema na hapa kwa nafsi zangu, hiyo ni plural, si ndio hiyo? Lakini Mungu anasema anaapa kwa nafsi ya.
Yangu.
Kumbe nafsi ya Mungu ni ngapi?
Moja.
Sasa hiyo tatu sijui ulitoa wapi. Labda uli Nyasaye acheli kende, sio wawili. Hii kusema wawili watatu hii tumeletewa. Na hakuna katika desturi ya Kenya, sio Kenya, desturi ya watu wetu wote walikuwa wanaamini Mungu wawili au watatu, hakuna.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tulia nimsikize kaka naye swali yake.
Ah, kaka uliza swali yako.
Karibu kaka.
Sikiza kaka kwanza.
Alafu wewe pia uko na swali eh? Hamna maswali mengi. Na ndio tumekuja. Mimi wananiita Salim, wewe
Mimi nataka kujua hivi maswali yangu.
wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, wewe?
Mimi naitwa Banye Granville.
Banye?
Granville.
Calvin.
Oh, asante. Muislamu Kristo?
Mimi Mkristo.
Asante. Swali yako.
Nataka kujua Moses alipoenda na wana wa Israeli penye alikufa walimzika wapi? Na swali ya pili, nani alileta Biblia ulimwengu Kenya?
Asante. Kisa ya Nabii Musa alayhi salam sijafuatilia sana, sijajua amezikwa na kina nani. Ati fulani ndio alimzika au fulani amzika. Lakini Nabii Musa alayhi salam alifariki na akazikwa. Nabii Musa alizikwa. Alikufa na akazikwa. Walioleta Biblia Kenya ni watu wanaitwa missionary. Wakati wamekuja wametucolonize. Sawa? Wakatucolonize, wakachukua mashamba yetu, wakachukua vitu yetu. Kwanza wazee wetu Maumau walicharaswa sana. Alafu sasa wakaletewa Biblia. Sawa, zawadi ilikuwa ni Biblia ndio wameletewa. Mashamba ikaenda. So ilikuwa pia ni mpango wa kutunyang'anya.
Swali la mwisho.
Ni missionary ndio walileta, walikuja nyuma ya hawa, hao walikuwa wanatucolonize, lakini missionary bado walikuja nyuma yao.
Swali la mwisho, fungu la 10 liko kwa Biblia?
Fungu la kumi, kutoa fungu la kumi mwisho wa mwezi, hiyo haiko kwa Biblia. Kama kuna mchungaji atutolee. Na kulikuwa na mchungaji nikamuuliza wapi fungu la kumi utoe mwisho wa nini?
Ndio huyu anasema anatoa.
Tulia, nakupa tulia, kuwa mpole, namalizana na huyu. Ile kitu iko kwa Biblia, wana wa Israeli ndio walikuwa wamepangiwa mambo ya fungu la kumi, lakini ilikuwa ni zaka wanatoa mwaka mara moja. 14 Kumbukumbu la Taurati 22. Hapa hakuna mambo ya kuficha, kila kitu iko wazi. Tulia wewe, tulikuwa na mchungaji ako na kora ameanguka, wewe ndio utamuinua. Sikiza habari. Na hii ni wizi unaibiwa. Kwani Mungu atakuwa amependelea watu fulani wawe wanatajirika na jasho ya watu wengine? Si huyu Mungu atakuwa anadhulumu watu? Ile kitu Mungu ameweka kama ni sadaka na zaka zipatiwe masikini, wale ambao hawajiwezi. Mtu hana kiatu mnunulie, hiyo ndio sadaka. Lakini sio watu wawili, bibi na bwana washikane, alafu sisi tunaokota, tunafanya kazi ya mjengo, tunachukua pesa yetu tunawapelekea tini fungu ya kumi, bibi yake ananona, bibi yako anakonda. Lazima utumie akili. Mungu hajakuumba kama mnyama una akili. Kwani Mungu amempendaje sana huyo? Ati yeye ndiye ana communicate na Mungu, wewe huwezi communicate na Mungu. Kwani wewe ulitoka kwa shetani? Hata wewe una communicate na Mungu. Sikiza hiyo mambo ya fungu la, anauangalia na macho.
Ah, nataka uangalie hii ni Kumbukumbu la Taurati 14:22, Kumbukumbu la Taurati.
14:22 nianzie hapo.
Usiache kutoa zaka
Inaitwa zaka.
ya fungu la 10
Sasa hiyo zaka walikuwa wamepewa wanatoa 10% katika hiyo zaka. Unatoa vipi?
katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Unasikia ni mwaka unatoa mara moja. Sawa? Sasa ukitoa utapatia mchungaji ama utapatia maskini? Enda 28.
8
Haraka haraka ndio angalia na macho yako na usiende.
28. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako.
Kila mwaka watatu mwisho wake. Na
Na Mlawi, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni Na yatima
na Mlawi Na yatima, hao ndio unafaa kupatia. Unapatia mgeni. Mgeni ni mtu aliyekuja labda ametoka zake huko Chamakhokho, amefika hapa Nairobi, hana mahali ya kulala, unampatia kitu kidogo, hiyo ni kama umemsaidia ndio apate mahali ya kulala. Na mayatima, yatima.
na mjane aliyefiliwa na bwana yake.
Na wajane ndio wanafaa kupewa, lakini sio mchungaji anatembea na V8 wewe unampatia, itakuwa akili yako ndio ifanye kazi. Yeye anaenda na V8, wewe unaenda mguu. Sasa kati yake na wewe nani anafaa kupea mwingine? Mtu anaenda na V8 na mimi naenda mguu. Kati yake na mimi nani anafaa kupatia mwingine? Mtu anatembea na gari ya 10 million na mimi sina hata gari, natembea mguu. Nani anafaa kusaidia mwenzake?
Mwenye gari
Mwenye gari, mwenye V8. Lakini sisi tunaokota, mnampelekea. Na nipata?
na
Alafu wacha nikumalizie. Maisha yote ya Yesu duniani hajawahi itisha watu sadaka. Maisha yote ya wanafunzi wa Yesu hawajaitisha watu sadaka, kwa sababu hiyo ni njia ya kuwaibia wanyonge. Na ndio unaona kanisa inajengwa hapa, kama hapa Githurai tuko hapa, unaweza hesabu kanisa ukapata kanisa ni 300 na kanisa yenyewe ijai. Kwa nini kila mtu anafungua yake na bibi yake, alafu anatizita ministry? Ukienda kule kwa registrar wamerejista kama ministry, yani ni biashara yake, na ndio wanaambiwa walipe tax. Lakini msikiti huwezi lipishwa tax kwa sababu hakuna mambo ya kuchukua pesa kwa watu. You get the point?
hekalu na kanisa tofauti gani iko pale?
Hekalu na kanisa kuna tofauti kubwa sana. Sikiza, hekalu kunafanyika nini? 11:1 Ufunuo Yohana. 11:1 Ufunuo Yohana. Hekalu na kanisa ni vitu mbili tofauti sana. 11:1 Ufunuo Yohana. 1 Ufunuo Yohana.
11:1
Muonyeshe ndio aone hekalu.
inasema nikapewa mwanzi
Aha.
kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo na mmoja akaniambia inuka ukalipime
na moja akaniambia inuka ukalipime hekalu la Bwana na madhabahu na hao wasujuduo humo.
na madhabahu. Na hao katika hekalu tunaambiwa watu wanasujudu, wanafanya hivi katika hekalu. Wanasujudu katika hekalu. Katika kanisa hakuna mtu anayesujudu. Na nipata vizuri eh? So hekalu watu wanasujudu, kanisani huwezi ona watu wanapeleka uso chini. So hekalu ni mahali watu wanaenda wanafanya sijida, wanapeleka uso chini. Na ndio unaona msikiti hata uwe minister, si tuko na maminister Waislamu, wakija kwa msikiti wapate imejaa, wanaswali pale nje. Lakini wacha kansela akuje au MC akuje kanisani, wewe utatolewa hapo mbele. Utaambiwa toka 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 toka, wewe enda huko nyuma bana, kiongozi akuje. Alafu kwa msikiti hakuna siasa. Siasa peleka huko nje. Hapa ni nyumba ya Mungu, watu wanaabudu. Siasa peleka huko nje, kwa sababu hapa ni seriousness, kila mtu ana haki yake. Na ndio unaona msikiti bado imebaki intact vile vile, kwa sababu haina hiyo mchanganyiko. Umepata vizuri eh? Karibu sana.
Kuna hii.
Tulia dakika moja. Umemaliza maswali?
Nishamaliza swali.
Asante. Karibu kaka.
Sawa, wacha tuchukue hii moja.
Dakika hakuna shida. Wanakuita nani?
Chukua hii moja.
Haya, jina yangu naitwa Kelvin Bundi. Ndugu zangu wa Kristo na Waislamu, hamjambo.
Wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo na mimi nimefurahia kwa vile nimewakuta hapa mkizungumzia neno la Mungu, kwa maana Mungu anasema njooni tusemesane, na hiyo ni jambo la maana la kumpendeza Mungu kwamba tunasemesana neno lake.
Swali yako ni gani uko nayo? Swali yako?
Mimi Kenya ninasema nimekuta swali ninauliza ni kwamba nimekuta ukisema nafsi ya Mungu ni moja, na mimi kama Mkristo, juu maandiko iko hapa imejiweka, Mungu amejiweka wazi, nitathibitisha kwamba nafsi Mungu ni mmoja, lakini ako na nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sio swali uko nayo? Ngoja kwanza. Mungu ni ngapi? Mungu ngoja. Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na mimi nimesema Mungu ni ngapi?
Umesema Mungu ni mmoja, ako na nafsi moja, lakini Mungu ni moja, ako na nafsi tatu.
So hakuna shida, hakuna shida.
Nitatoa maandiko hapa isomwe.
So tumekubaliana Mungu ni mmoja, lakini wewe unasema huyo Mungu mmoja ako na nafsi tatu.
Ndiamu.
Haya.
Haya, leta hiyo andiko.
Hiyo andiko fungua Mwanzo 1:28.
1:28.
Mungu nafsi tatu.
Ukisikia tu ikisema Mungu ana nafsi tatu, simama hapo.
Hii itakuwa ni maajabu.
Mungu hayuko peke.
Imprimanto nitolee.
Yeah, red.
28. Sasa imekuwa time ya
Tu nafsi tatu.
28.
1:28 Mwanzo. Labda anataka 26, yeye anasema 28, lakini msomee 28
Unasema 28?
Nimesema Mwanzo
anayotaka.
Moja ngapi?
1:26 ama 28?
Nimesema Mwanzo 20.
Soma mwenyewe, usiseje ukasema nimesoma ile ambayo.
Wacha nijisomee mimi mwenyewe.
Soma ni moja, hao wanataka pia waandike ni moja ngapi?
Soma ni ngapi?
Samahani, Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Tunaona hapa Mungu anasema, Mungu akasema na tufanye. Mungu hakusema na nifanye, akasema tufanye.
Asante. Tufanye.
Kumaanisha walikuwa nafsi ngapi?
Goja, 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 goja.
Wakasema tufanye.
Hakuna shida.
Alisema tufanye.
Hakuna shida, hakuna shida. Sikiza, sikiza, hakuna shida. Hapa kuna mahali amesema nafsi tatu. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze.
Lakini tufanye.
Mungu amesema na tufanye mtu tu.
Kama alikuwa peke yake, si angesema nifanye?
Goja, goja, tunaenda polepole, haina shida.
Angesema nifanye.
Hebu nisomee 27 uone kama walifanya ama alifanya. Hapo hapo nisomee 27.
Soma 27.
Usisomange unamalizia 26, soma 27.
Soma 27.
Walifanya ama alifanya?
Nimesoma Mwanzo 1:26 ndio nimesoma.
Hiyo hiyo Mwanzo 1:26. Ni mimi tunaongea na wewe. Wacha na mtu wa nje. Soma 27 hapo hapo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Pole pole. Alipofika kufanya, walifanya wakiwa wengi ama akiwa peke yake? 27 tusomee.
Kama vile wamesema 23. Kwanza tufanye mtu kwa mfano.
Haina shida, haina shida. Kitu kikisemekana, tunataka kuona reaction kama ilifanyika. 27 inasemaje?
Tena hii ni kitabu ya kwanza, nataka ninunue
Soma 27.
Wacha nisome.
ingine.
Hakuna shida, utanunua.
Kitabu ya pili.
Ngoja kidogo.
Hautasoma Hassan, nataka asome yeye mwenyewe. Hakuna kuhepa.
Haya,
Hautasoma, tusomee 27. Usisome ukiwa na lengo la kuwapoteza watu. 27.
nimethibitisha kwa kitabu
Soma 27.
27.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Tulia. Mungu akaumba, ako peke yake ama wako nafsi tatu?
26 wamesema namna gani? 26.
26 amesema na tuumbe, na hawakuumba, lakini ilipokuja kwa kitendo 27, kwa sababu haimaliziki 26, inaenda chini 27, Mungu akaumba. Kwa Kiswahili akaumba.
God created.
Akaumba ni wengi ama ni mmoja? Akaumba. Na ni wewe umesoma, sitaki mtu mwingine asome.
Mungu moja
Oh, so Mungu mmoja ndiye alifanyaje?
ambaye alisema tufanye.
Kabisa, lakini alipo
Moja ni kama vile wewe uko peke yako na uko na majina tatu, sio? Na yeye Mungu ni mmoja, ako na majina ni nafsi ngapi? Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
hakuna shida, hakuna shida. Unajua unahubiri na mimi nataka tukuje hapa.
Si
So alipofika kiwango yeye ndio alifaa.
yeye ndiye alifanya.
So aliyeumba hii mbingu na dunia ni Mungu akiwa peke yake.
Ni Mungu akiwa peke yake, akiwa nafsi tatu.
Isaya.
Goja, goja, goja. Leta hiyo imprimatur, leta hiyo imprimatur.
Kitabu ingine.
Tulia.
Kitabu ingine.
Utasoma hiyo ingine. Sika hii.
Hii ni gani?
Utasoma hii ni imprimatur ya Roman Catholic. Haina shida. Nataka goja.
Mimi sisoma.
Shida.
Wakatoliki pia wako hapa. Hii ni ya Katoliki na wako hapa. Kwa hivyo usiseme tusisome.
Tulia, tulia, tulia. Nataka anisomee yeye mwenyewe. Hii ni mimi unasomea. Sio wewe, nataka usome.
Mimi naomba nisome hii.
Hakuna shida. Hakuna shida. Kwa nini unakataa kusoma? Hii utasoma. Si
Hii ndio maandiko matakatifu ambayo ilitoka kwa Mungu. Hii ndio ilitoka kwa Mungu.
Aya, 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 hakuna shida. Goja kidogo. Hii namaliza.
Nataka nisome hii.
Goja. Goja tulia. Si umetoa hiyo. Goja.
Nataka nitoe andiko ingine inathibitisha kwamba Mungu ni nafsi tatu.
Goja. Boja, boss. Boss.
Yohana 1:1, Yohana Mtakatifu 1:1.
Nataka tumalize, time inakimbia. Nataka tumalize. Tulia kaka. Hapa 27.
Yohana Mtakatifu 1:1 kwanza.
Hii hakuna shida, hakuna shida.
Yohana Mtakatifu 1:1.
Goja. Nataka nimalize, sitaki tukae sana. Kabisa hakuna shida. Ni Samuel, ni Samuelewa kitambo sana. Shika hivi. Mimi nataka tuende polepole. Wewe umetuambia kuna Mungu ako na nafsi ngapi?
Tatu.
Nitolee hapa niwe muongo. Mungu ana nafsi tatu. Na usieleze maelezo ya hivi na hivi. Venye mimi nimekutolea andiko inasema Mungu ni mmoja. Wewe nitolee andiko inasema Mungu ana nafsi tatu kwa Biblia, na usieleze, iko direct. Toa. Usitupe usijui story ya jaba, hapana, toa.
Hakuna story za hapa.
Tutolee.
Ngoja.
Tulia kwanza.
Haya, ngoja. Hii nasoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9 inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Mstari wa 10, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huyo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu humo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana hanao huo uzima, asiye na mwana hana Mungu, hana huo uzima.
Wapi Mungu nafsi tatu?
Iko na vitatu.
Ngoja boss, hawa si watoto, hawa ni Wakristo.
Nimesema wako watatu.
Tutolee andiko Mungu ni watatu. Hawa si watoto.
Ndio
Rudia mahali nasema Mungu nafsi tatu.
nimesoma mstari wa 9, mstari wa 9, kisa mstari wa 9, kisa wako watatu.
Soma. Soma, rudia, soma. Soma. Tulieni, tulieni Wakristo. Hii ndio watu wanadanganywa kanisani. Tulieni. Amesema Mungu ni nafsi tatu. Kwanza hii anasoma haisemi Mungu Baba, Mungu Mwana, inasema mambo ya maji. Rudia polepole tuone nafsi tatu ili tujue wewe ndio muongo.
Nasema wako watatu wasundiao dunia.
Rudia. Hukusema hivyo. Ulisema Mungu ni nafsi tatu. Kwani hao unawabeba watoto? Hao Wakristo ni watu wana akili, wacha kuwabeba watoto. Hiyo nafsi tatu za Mungu toa.
Tumesoma hapo mwanzo ya Mungu akisema tufanye mtu.
Wapi? Sasa wewe umesema Mungu ana nafsi ngapi?
Ukiwa peke yako unasemanga nifanye ama tufanye.
Boss, goja, umesema hivi hata hatuna shida. Goja kidogo, goja kidogo. Hata sitaki nimruhusu, nisajua uongo ambao unatumika kanisani ni huu. Kwa nini amesema atatutolea mahali Mungu ana nafsi tatu? Nimempa nafasi hajatoa, na ndampatia hata akitaka lisali moja na hatatoa. Kwa nini?
Leta nitoe
Kwa sababu ni kitu ya kutengenezwa. Haiko.
andiko lingine.
Mwalimu,
Nisomee Yohana Mtakatifu moja moja.
Mungu anasema anaumba dunia peke yake.
Tusome
Nataka mchungaji mwenyewe usome Isaia 44 24 uteremuke.
24.
Na usikatae kusoma.
Alafu tusomee.
Hii ni Biblia, soma.
Si umesema unataka hii?
Somea watu wasikie.
Soma wasikie.
Somea watu wasikie.
Na kwanza unisomee kwanza Mtakatifu moja moja.
Ndio hii hapa, soma.
Sasa unaona.
Samu soma, Salim soma, Salim soma.
Yohana Mtakatifu moja moja. Soma hiyo.
Wacha. Wacha. Tusomee hiyo. Usikatae. Soma 44:24.
Watu wanasema wasomee.
Na usomee watu.
Haya niwasomee.
Soma, wanasema wasomee wapi?
Haya, alafu mtanipa ruhusa nisome Yohana moja.
Hakuna shida.
Pewa.
Nisome ngapi?
Soma kuanzia hapa, teremka. Kuanzia hapa, teremka.
44:24 kitabu cha Yohana cha Isaya.
Nasoma Isaya 44 mstari wa 24.
24 teremka. Endelea.
Inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitendaye mbingu peke yangu,
Endelea.
Peke
nienezayo nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anasema anafanya peke yake.
Kama vile uko na majina matatu, lakini uko peke yako.